Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Napenda niseme mambo machache mawili matatu tu na kisha tuendelee. Wakina mama, asanteni na poleni kwa maandalizi yote ya sikukuu yenu. I know it takes time, it takes money, it takes everything kuweza kuandaa shughuli kama hii ya leo. Tuko pamoja jamani. Asanteni, thank you for everything, including hii zawadi nzuri ya ukumbusho wa siku nyingi. Wamama si mko wengi jamani, asante sana. Na juhudi inayofanyika wakati huu ni kuliamsha kanisa, kuamsha watu waliolala. Nitikieni amen. Najua unaamka asubuhi hujalala, lakini huwezi kujua. Tunatamani watu wafufuke, sema amen. Watoke kwenye usingizi wa kiroho, wawe na shauku kama waliokuwa nayo wakati walipokata shauri. Tuko pamoja jamani? Hamtaelewa, lakini baadaye utaelewa. Halo. Na wakina mama, sehemu yenu katika mpango huu ni ya muhimu sana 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 sana. Hata kuja kwenye maombi haya unaweza ukamsababisha mume wako akaja. Wewe mama ukamsababisha mume wako akaja katika kila kipindi akaja, maana sisi wanaume tunawasikiliza nyinyi. Kama alivyomwambia Mungu Abrahamu, akamwambia msikilize mkeo Sarai, ndivyo na sisi wanaume tunapenda kuwasikiliza wake zetu wanasema nini. Na wakati ananihubiri hata jana alikuwa ananihubiri mambo nimeyapokea, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaombeni wakina mama, wakati huu ninatangaza mwaka huu wa tofauti, kwa kuwa ninyi ndio jeshi kubwa hapa, kwa kuwa ninyi ndio wengi kuliko wote. Nataka uamsho huu, uamsho huu, uamsho huu utiwe nguvu na uanze na nyinyi. Kwa hiyo nawaombeni wakina mama, ninaomba ushirika wenu, ninaomba kuamka kwenu kutoka katika usingizi wa kiroho. Shauku ya Mungu itawale mioyo yenu, shauku ya Mungu itawale mipango yenu yote. Ni hebu tulia, simama kidogo, sijui uko wapi, nilimuona hapa. Ameondoka. Tulia yule na mshangaa pamoja na hali yake, lakini tunamkuta hapa siku nyingine ameshafika kwenye maombi saa 11 kamili. Naona katibu anashangaa. Alafu amekuwa na utumishi mkubwa sana, kwa sababu mkutano ule umechukua milioni 2.5, yeye ametoa milioni 1 kuendesha mkutano ule, na pesa zile hazijatosha, lakini majitoleo na mke wangu tutakamilisha kwa habari ya ujenzi wa nyumba ile ya mchungaji Michael kule, aweze kuwa na ndoa yake na ahame kanisani. Wangapi wananielewa jamani? Mbona hamtaki kuinua mikono? Kwani mwagonjwa? Mimi nimekuwa mdhaifu hapa, lakini niko naongea hapa. Sasa niwatake mama, hebu inamsimama huyu mama katika hali hii. Hata leo asubuhi alituwahi hapa kwenye maombi ya asubuhi hapa, ametuwahi, muone alivyo, na hatoki hapo. Wengine wanatoka pale msikitini hapa, si wengi wanatoka msikitini pale, lakini anatoka kule mbali Makongo, kule mbali kabisa karibu na Goba, lakini yuko hapa, haachi. Wangapi wataiga mfano huu? Simama juu kama utaiga mfano huu mwanamke. Angalia kanisa sasa, wakina mama wale sasa. Nani ataiga mfano wake huu? Tumepungua kwa sababu wanafunzi wameondoka, lakini bado tunao wanafunzi. Saa 11 hapa na robo lazima tuwe tumefika hapa. Kwa hiyo kanisa, nisikie nikwambie, usipoamka hutakwenda.
Watakaonyakuliwa ni wale walio tayari, wale walioteuliwa. Hautaki kwenda? Halo, nimemwomba mchungaji wangu Jumapili ile utahubiri ule ujumbe hapa, ili kwamba watu wasikie na wapokee kwamba ni nyakati za mwisho, ni nyakati za kurudi kwa Yesu. Halo. Kwa hiyo kina mama, nitakuwa nakuja Alhamisi hapa na tutachukua roko pamoja naye. Niangalieni, nipungeni mikono. Tutakuwa tunachukua roko pamoja naye, labda wakati ambapo sipo nimetoka, lakini nitakuwa nakuja. Nisipokuja, mama huyu ana bidii sana, nampenda sana sana, mpigieni makofi. Ana bidii sana, ana bidii sana, na atanisaidia kuharakisha hapa uamsho. Amen. Tunatamani kwanza maombi yetu binafsi kule juu ya kukesha sisi wenyewe kuombea kanisa. Kuna mambo mengi tunahitaji yafanyike, hayatafanyika tusipoomba. Na wazee mnielewe hivyo, maana you are part of the leadership of the church here. You need to commit your lives unto this task, ili kanisa libadilike. Halitabadilika without prayers. Wangapi wananielewa? Nikufundisha kidogo Biblia. Miaka 70 ilipotimia wakiwa uhamishoni, Danieli akiwa kama ndiye aliyeongoza maisha ya kiroho ule, akajua nyakati, akaanza kuomba, akaomba siku 21. Though it was time for them to go out of Babel, lakini alibidi aombe. Najua wakati huu ni wakati kanisa linatakiwa libadilike, lakini yatubidi viongozi wote tuombe. Uwe ni shemasi, uwe ni mzee, uwe ni kiongozi, inabidi tuombe kwa uamsho na kwa mabadiliko ya kanisa hili la Sahara. Sema amen. Mimi naamka majira ya saa 8:30 hivi, na tunalala kwenye saa 4, saa 5, saa 8:30 naamka. Namtangulia huyo, namtangulia kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nakuwa na maombi yangu pale, au kama nina shughuli ya kufanya na kufanya, alafu tunajiandaa tunakuja hapa. Sawa jamani, tuko pamoja? Kwa nini tuko kama wagonjwa? Eh? This guy is a giant of a prayerful person. This guy here, eh? Hey, lakini he's so quiet, seeming as if he doesn't support what I'm saying. Are you supporting what I'm saying? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kanisa, tuna miaka 13 ya moto wa uamsho. Lazima kanisa litaamka na jimbo letu pia litaamka. Sema amen. Nakwambia litaamka. Ife tu mimi naweza nikaamka nikaja hapa kila siku, nikaja hapa hata nimechoka. Jumapili nimehubiri ibada tatu, lakini nikifika saa niko hapa kwenye magoti. Wewe na wewe utatiwa wivu uje nitikie amen. Halo, tunataka miaka hii 13 kieleweke, na lazima kanisa litakuwa la jinsi ya tofauti. Na waambieni, halo, na waambieni litakuwa la jinsi ya tofauti kwa miundombinu litakuwa tofauti, na hata kwa kiroho litakuwa la tofauti. Amen. Kwa hiyo asante, asante sana. Kwa hiyo ni waombe wakina mama tushirikiane. Mama huyu hapa, Mama Lupembe, hebu simama mama. Mama huyu mzee wa kanisa huyu, si mnamfahamu eh? Hata asubuhi alikuwa anapanga panga huko, asubuhi na mapema. Unajua anakotokea Rose? Unajua Mombasa, kuingia ndani kule kuvuka reli ya Tazara ndiko anakotoka. Hana gari kama mimi, lakini anatoka kule, yuko hapa, tuko pamoja na utumishi wake hapa ni wa ajabu sana. Mzee Mloe hawezi kukosa hapa. Huyu sasa hivi ndio mkurugenzi wa maombi hapa katika kanisa hili, huyu mama hapa. Halo, lakini utumishi wake hapa kanisani kwa kweli I really appreciate. Mtoto wake ndio yule pale, Lakini utakuta asubuhi wamewahi, huyu anaomba hapa mtoto na yeye anaomba pale mama. Si baraka eh? Nasema si baraka eh? Unaona Mungu anavyotenda jamani eh? Mtoto anaomba pale na mama anaomba hapa. Kama kwa hiyo waomba kanisa, awaomba wa mama, jisikie vizuri. Tumwambie mwenzako jisikie vizuri. Ulimwengu huu ni wa mabadiliko, we have to change. Hello, mnanielewa? Mnanielewa? We are living in a changing world. We are living in a changing world. Na nakwambia kweli, usipokubali kubadilika na dunia, nakwambia watakuacha hapo hapo. Maana mabadiliko hayamngoji mtu, yanakwenda mbio na wewe lazima uende nao. Ukitaka kupona maji ya makali ya mvua, nenda nayo, usiseme na resist. Hapana. Ulimwengu ni wa mabadiliko. Halo, katibu upo? Lakini washukuruni, kazi ambayo hapa inafanyika ni Injili. Hapa kwa Injili mko mbele. Mjomba alikuwa ananiambia andika makanisa, orodha ya makanisa yote ambayo tumewahi kuyafungua. Nikamwambia nitaiandika, nitawasomea. Sema amen. Kwa Injili hapa tupo. Amen. Kufungua makanisa mama, tupo, hatupo nyuma. Ningempata mwingine ambaye anataka hii challenge, tungechallengeana, lakini lazima tutimize kusudi la Mungu, kuharakisha kumtangaza Yesu popote pale inapowezekana, when we are living. Wangapi wananielewa? Nyosha mkono wako juu namna hii. Hatuwezi kulala wakati watu wanakufa dhambini. Hatuwezi kulala wakati hamna makanisa. We are going to do that, na Mungu atatufanikisha. Amen.